Point ni zaidi ya habari.
Habari za asubuhi mtazamaji wa nPoint, karibu tena katika dondoo za magazeti asubuhi hii, ikiwa ni siku nyingine ya Alhamisi ya tarehe 20 Oktoba 2022. Karibu sana tuweze kupitia pamoja magazeti ya leo katika kurasa za mbele na zile kurasa za nyuma, tuone yale ambayo yameandikwa ama kupewa uzito zaidi katika vichwa vya habari hii leo. Karibu sana, mimi naitwa Mbonea Daniel, lakini tafadhali kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka pale ambapo nitakuwa nahitimisha dondoo hizi za magazeti asubuhi hii. Kwa kwanza tuanze na gazeti la Mwananchi ambao wameandika mapya ya bima afya kwa wote, wadau wapendekeza kuwepo na ukomo kwa wategemezi, masharti makali yasitishwe. Habari hiyo utaikuta hapo katika gazeti la Mwananchi. Ripoti kikosi kazi sasa ndani ya saa 72, utasoma katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Sikiliza ndoto za mtoto huyu amuomba Samia, utasoma hapo katika ukurasa wa 3 kujua ni ndoto gani za mtoto huyu ambaye ameandikwa hapa katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini aliyemuunguza mwanaye jela miaka 5, utasoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Walimu kizimbani madai ya kuvujisha mitihani ya darasa la 7, utasoma hapo pia katika gazeti la Mwananchi. Tuangalie gazeti lingine, Jamvi la Habari, wenyewe wameandika mamilioni ya Samia yalivyopeleka maji Bahi, ni shilingi milioni 452 kutoka fedha za mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya uviko 19, huku DUWASA ikiongeza milioni 67.4 kufikia milioni 519. Utasoma kwa kina zaidi katika gazeti hili la Jamvi la Habari asubuhi hii ya leo. Silent Ocean kuleta neema kwa wafanyabiashara ni wanaosafirisha mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki na Marekani kuja hapa nchini Tanzania. Utasoma hapo kwa kina zaidi katika gazeti lako la Jamvi la Habari ili kuweza kujua kwa undani zaidi yale ambayo yameandikwa hapo katika gazeti hilo la Jamvi la Habari. Tuangalie gazeti lingine nililonalo asubuhi hii, gazeti la Habari Leo lenyewe limeandika wadau wagusa wategemezi bima ya afya, utasoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini watumishi 262,800 wapandishwa madaraja, utasoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Majaliwa nataka matokeo, utasoma katika ukurasa wa pili kujua ni matokeo gani ambayo Majaliwa anayahitaji. Katika gazeti lako hili la Habari Leo utapata kujua kwa undani yote ambayo yameandikwa hapo. Lakini katika gazeti la Majira wenyewe wameandika Denmark, Sweden kuwekeza bilioni 5 ni katika kilimo cha alizeti mbaazi nchini kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Lengo ni kuinua wakulima zaidi ya 100,000. Utasoma hapo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Kunduchi wataka uwazi mradi wa mwendo kasi, utasoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Lakini jela maisha kwa kunajisi kitoto, haya utasoma pia hapo katika gazeti la Majira asubuhi hii ya leo. Gazeti lingine nililonalo hapa ni gazeti la Uhuru ambao wenyewe wameandika Majaliwa awatolea uvivu watumishi, utasoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru. Ni wanaodaiwa kufanya uzembe kazini, kujihusisha na vitendo vya utovu wa nidhamu. Utasoma hapo katika gazeti lako la Uhuru asubuhi hii ya leo. Watoto milioni 3 wana udumavu, utasoma hapo. Ni udumavu kutokana na matatizo ya lishe. Utasoma hapo kwa kina zaidi ili kuweza kufahamu kwa undani zaidi kile ambacho kimeandikwa hapo. Lakini wanaodaiwa kuvujisha mitihani ya darasa la 7 kizimbani, habari ambayo pia imerudiwa katika gazeti hili la Uhuru asubuhi hii. Wazazi kufariki bila kuacha wosia, chanzo ongezeko watoto wa mitaani. Haya, habari hiyo pia utaipata katika gazeti la Uhuru asubuhi hii. Mke afariki kwa mazingira ya kutatanisha, mume naye ajinyonga. Utasoma hapo pia ili kuweza kujua kwa undani zaidi kisa hiki. Lakini tukiachana na gazeti la Uhuru asubuhi hii, tuangalie gazeti la Wamachinga.
ambao wenyewe wameandika matukio ya ukatili yanazuilika. Ni habari ambayo imepewa uzito zaidi katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Wamachinga. Matukio ya ukatili yanazuilika. Waziri Gwajima asema serikali inasimamia utekelezaji wa sera na sheria ili kuokoa jamii. Haya, utasoma hapo katika gazeti la Wamachinga. Lakini serikali yadhamiria kuboresha elimu ya watu wazima. Utasoma pia hapo katika gazeti la Wamachinga. Gazeti la Nipashe lenyewe limeandika mchujo wagombea CCM waanza rasmi. Utasoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe asubuhi hii ya leo. Wadau wataka wake wenza wapewe bima ya afya kwa wote. Utasoma katika ukurasa wa pili pia wa gazeti hili la Nipashe. Lakini hofu kwa wafanyakazi 600 kupoteza ajira uwanja wa ndege Zanzibar. Utasoma katika ukurasa wa tatu pia wa gazeti hili la Nipashe asubuhi hii ya leo. Gazeti la Nipashe nahitimisha hivyo katika kurasa za mbele, lakini tupitie habari za michezo na burudani katika magazeti yaliyonifikia asubuhi hii ya leo, tukianza na gazeti la Mwanasport ambalo limeandika mpeni pasi tu. Okra Chama balaa zito, Mgunda aipigia mkwara Yanga. Haya ni habari ambayo utaikuta hapo katika gazeti la Mwanaspoti katika habari za michezo na burudani. Mayele acheni waje, mastaa Yanga watoka na mkakati mpya. Utasoma hapo pia ili kuweza kujua ni mkakati gani ambao mastaa wa Yanga wametoka nao. Pata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti ili uweze kujua kwa kina zaidi kile ambacho kimeandikwa hapo katika gazeti la Mwanaspoti kwenye habari za michezo na burudani. Lakini Serengeti Girls hesabu kali ni habari pia ambayo utaisoma hapo katika gazeti la Mwanaspoti asubuhi hii kwenye habari za michezo na burudani. Uhuru lenyewe limeandika Simba Yanga vita mabeki na mastraika, habari ambayo utaikuta hapo katika gazeti la Uhuru. Lakini furaha ya Rais Samia yaongezeka michezoni, soma pia hapo katika gazeti la Uhuru asubuhi hii ili kuweza kujua furaha hii ya Rais Samia imeongezeka kwa sababu gani. Pata nakala yako ili uweze kujua kwenye habari za michezo na burudani hii leo. Lakini gazeti lingine ni Habari Leo kwenye michezo lenye limeandika Samia awasifu Serengeti Girls, utasoma hapo. Yanga mechi ngumu lakini tumepania, ni habari pia ambayo utaikuta hapa katika gazeti la Habari Leo kwenye michezo na burudani. Polisi ya tamba Mbeya ni habari pia ambayo utaikuta hapa katika gazeti la Habari Leo kwenye michezo na burudani. Gazeti la Wamachinga kwenye habari za michezo na burudani lenye limeandika Mgunda Nabi wa Goma kuvujisha mbinu ya joto Dubai, joto dabi ya Kariakoo la Panda. Haya, tusoma pia hapo katika gazeti la Wamachinga kwenye habari za michezo na burudani. Polisi yazinduka yainyosha Namungo bao 1-0 kule Moshi. Lakini Serengeti Girls kumenyana na Colombia robo fainali kombe la dunia. Ni habari pia ambayo utaikuta hapa katika gazeti la Wamachinga kwenye habari za michezo na burudani asubuhi hii ya leo. Mimi nahitimisha hivyo asubuhi hii, lakini ni kuombe tu mtazamaji, endelea kutufuatilia kwenye channel zetu za mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la nPoint TZ, lakini YouTube utatupata kama nPoint. Nikutakia asubuhi njema. Mimi naitwa Mbonea Daniel.